Mtu kama mimi nimezama, alafu boti ninaweza kuwepo ndipo kama pale, alafu mimi nimezama nimesimama hivi, maana pale nimesimama tu pale, maana hakuna kitu chochote nilichoshika wala nini pale, miguu tu inayocheza kwenye maji mle, hii ndio inayocheza.
Mm. Mm. Pale chini umesimamaje sasa? Ah.
Maana mimi pale naweza kukaa hivi na hapo ni miguu hii ndio inayofanya kazi.
Mm.
Hata mtu anaweza kujisukuma kama yupo na boti hapa amesimama, maana mtu amekaa kama kwenye boti hapa amesimama, ameliacha kama ile hapa amesimama, yupo kwenye maji. Maana pale akanyagi chini wala hakuna kitu, maana pale yeye miguu ile tu inayofanya kazi, inasukuma maji.
Mm. Na ukiachilia mbali hawa maboko ambao umeonekana wa uchawi ambao wametumwa, kuna mazingira gani mengine ya hatari ambayo unayakutana nayo kwenye nini? Kwenye bwawa kama vile?
Katika kwa mazingira ya kwenye maji, maana kama boko kama boko umetumiwa pale, maana yake hakuna tena kusema eti utajiokoa kivipi.
Mm. Anasema kwenye wale boko wa kawaida.
Kama kwenye boko kwa kawaida amekupiga na amekuona na mnafukuzana nao, unaweza kupishana nao.
Mm. Mm.
Maana kama wewe unaweza kuzama, kama boko kwa kawaida anaweza kukuchukua mtumbwi wewe umemshtukiza papo kwa papo kama tulipokaa.
Mm.
Na unajua kuogelea. Anaweza kukuchukua, maana yule moja kwa moja hawezi kugudumua haraka haraka. Yule lazima anapotoka huko anakubeba, anarusha ule mtumbwi juu.
Mm.
Alafu anapinga hivi, alafu anakuangalia. Anazama mwenyewe, alafu baadaye anaibuka.
Anasikilizia.
Anasikilizia. Pale huyu atatua wapi? Sasa unaweza kupishana nao, huyu anapokuja kupasua huyo mtumbwi, unawewe hapo hapo juu aliko kurusha kule na mtumbwi, wewe hapo hapo unaenda kutua kwenye mwiba kama mle, wewe pale pale moja kwa moja na wewe unazama.
Mm.
Ukizama maana yake ni moja kwa moja pale na yule lazima aibuke, atakaa hapo hapo.
Hatoki.
Atoke anakusikilizia. Sasa wewe hapo unaweza kutoka chini chini, yani hapo sasa lazima uende chini.
Mm.
Ukifika chini unatembea sasa, unaogelea huku chini chini hapo mpaka unaenda kuibukia kwenye mti kama kule ukiwa na pumzi zako.
Mm.
Na kama hauna pumzi basi pale pale unaweza kutoka hapa tu mpaka pale. Umeona? Unaweza kuibukia kama pale alafu tena unazama. Na yule akikuona, maana yake pale lazima ufukuzane naye. Ataibukia unapoibuka pale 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 na yeye ataibuka pale pale. Maana yake yule akosiagi. Yule maana yake wewe ukitoka hapo umeenda kuibuka kwenye mkatani ile pale.
Mm.
Ujue na yeye hapo hapo anaenda kuibukia pale pale.
Ataenda kuibuka.
Sasa wewe pale unaweza kupishana nao. Huyu ameshalenga atakuja hapa. Dawa yake huyu hapa ni mkate niende hivi. Yule anapokuja kuibuka hapa ataibuka.
Mm.
Atazama kidogo, ataibuka tena. Maana pale na atoki. Lazima kupimie tena imani. Sasa kama ukionekana unataka kupishana nao kwa haraka, usipitie kwenye kondo kondo anazopita yeye, yeye anazama chini. Ni moja kwa moja, maana yule anabeba wimbi kubwa kwenye maji mle.
Mhm.
Anabeba yani anapopita kama boti mashine inapotembea kule. Wimbi. Sasa na wimbi lako wewe ukipita kwa umu, yeye yupo hapa. Wimbi lile wewe hapo maana yake kukunusa haraka haraka hamna.
Litakuzoa. Mm.
Yule wimbi lile ndiye analokuja kuchenji yeye kurudi hapo. Kusema huyu mtu, maana yake wimbi lako wewe ndogo na wimbi lake yeye kubwa. Maana yake unapotoka huku umepishana na hapa, ni moja kwa moja yeye amesharudi, anaenda kupigia kona pale, anajua huyu hayupo. Maana yake wimbi la kwako na wimbi ile hapa linagusana na wao.
Mhm.
Unaona? Ya sasa huyu hajaenda hivi. Huyu wimbi ile imeshakata hapo. Yupo huko. Unaona? Sasa wewe pale lazima umchenge. Anapopiga wewe huku wimbi yake lipo hivi, unataka kurudi tena ameenda hivi. Wewe kutenga pale, wewe hapa piga hatua kama 6 hivi kwenda mbele. Alafu mkate kona hivi. Maana wimbi lake anapotoka kwa nikusanya, wewe hapo hapo unapita unamrudi huko. Anapoenda kuibukia kule, wewe hapo unaibukia huko.
Kwa hiyo kule hakuna uchawi wa kukabana kama
Pale maana yake hamna uchawi tena. Pale mpaka unaanza
anasema yani kwa maana kwenye makazi ya kawaida hakuna uchawi wa kukabana, uchawi ni maboko tu.
uchawi uko bana mara mkubwa huu.
Tunasemea vibwengwa.
Maanake pwani kwenye bahari unakuta labda kuna vibwengo wale nini huko.
Sasa vile vibwengu vya kawaida ya kwenye maji.
Mm.
Ana kwenye hawezi kufika kilele kunitumia mimi kibwengu kwenye maji, haipo hata siku moja.
Mhm.
Ni zaidi kwa utumie tu haya mbinu ya boko, mradi kwa vitu vingine. Lakini kusema eti mimi nikutumia wewe kibwengo kwenye maji inakataliwa sana. Na haipo.
Mm.
Maana wewe pale kutuma boko tu kama mamba mamba, kama ladi ladi. Huyu jamaa mimi nataka nimpige nani? Nimpige jamaa huyu.
Na kwa nini watu wanatumiana maboko? Kwa nini anatumia boko?
Ndio sasa maana yake nini? Au kama nikitaka kutuma na tu, kama mimi naweza kutuma, naweza kumtumia mtu nyavu yangu haijapata samaki.
Mm.
Nyavu ya huyu inapata samaki.
Na mimi mtu nimetembea amesema kama unataka uwa ndugu yako au tafuta damu uwa. Basi mimi naweza kumuua huyu kama ndugu yangu hapa naweza kumuua, alafu na huyu namweka kwenye nyavu.
Bahati unasikia hayo? Kwenye maji lakini sio huku.
Samaki tu.
Anamua dada mtu.
Yaani hata kama mimi nikiwa nyavu yangu sijapata samaki, manake nikienda kwa mganga, bwana mimi mbona nyavu yangu ipo hivi na hivi, sasa bwana kama unataka dawa uwa dada yako. Hapo sawa. Na ukimuua dada yako basi yule dada yako ndiye atafukuzia samaki.
Anakuwa anawasogeza pale kwenye nyavu zako.
Yani wewe pale muda wote maana yani wewe unapoenda maana ni mtumbwi japo tu kama boti boti tu. Nyomi nyomi. Huyu jamaa vipi? Watu wanaua dada zao Songea huko. Anakuja huku bao la Mtera hivi. Kila siku anapiga mboga. Kuna dawa za samaki zenyewe zimo. Lakini mtu hawezi kuchukua kusema kutosheka kwa sababu kwa kiwango anachokipata. Ni lazima kuna mbinu nyingine naye kuja kupitia.
Anajiongeza zaidi sasa.
Bwana mimi nataka nipate kama boti 3 au 2 au dishi 80. Maki basi lazima bwana iko nataka.